Umetukuka sana.
Njooni kumuona huyu mwanamume ambaye hajawahi kushindwa na chochote. Njooni leo, maana anaenda kuwashangaza. Matendo yake hayalinganishwi, hayafananishwi. Katika unyonge na udhaifu wetu, yeye ndiyo nguvu. Neno la Mungu linasema katika Kiingereza kwamba where I am weak, I am strong. Pale ambapo mimi nina udhaifu, hapo ndipo nilipo na nguvu, maana aliye ndani yangu anajitukuza kwa nguvu zake. Kwa hiyo usiogope. Huko mahali hapa niliwaambia leo ni hapa pataitwa war room. Ni mahali, ni nyumba ya vita. Jiweke vizuri. Ninatamani kama unaweza kupiga sana upige sana, maana ni lazima tutoke. Maana Mungu amesema kwamba amesikia vilio vyetu, amesikia sauti yako, ameziona machozi yako. Maana mimi Christina sijui kusoma machozi ya wanadamu, lakini Mungu ameona machozi yako, amesikia sauti yako, ameona kilio chako, ameona aibu yako. Jioni ya leo sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante, maana umeniona, maana umeona shida zangu, maana umeona maumivu yangu, maana umeona machozi yangu. Umeshuka mwenyewe, umeshuka mwenyewe kunihudumia mimi, kunihudumia mimi Christina, kunihudumia mimi Christina, kunifanyia matendo makuu na ya ajabu. Pigia Yesu makofi marefu. Keti kwa utulivu, keti kwa kutulia, be comfortable in the house of the Lord. Jisikie huru kabisa, uko nyumbani mwa baba yako, na anasema chochote uombacho atakupatia. Kitendo cha kutoa hatua kutoka nyumbani kwako tayari ilikuwa ni imani namba moja ya kwamba unamwamini yule ambaye unamfuata. Lakini kitendo cha kuingia malangoni ina maana kwamba una uhakika na yule mtu ambaye unamfuata. Kwa hiyo kwa kuwa umeonyesha moyo wa kumwamini Yesu, na yeye leo anataka kukuonyesha kwamba yeye ni Mungu kwako, yeye ni baba kwako, yeye ni msaada kwako, yeye ni kimbilio kwako. Ameshuka ili akuokoe. Nitoe tu utangulizi kidogo, maana kuna vifungu vingi tutasoma. Jana tulisoma jinsi kwamba ardhi ilivyoandika kwamba ardhi andika kwamba mtu huyu hana watoto, lakini hatafanikiwa siku zake zote pamoja na uzao wake, lakini hakutakuwa na utawala katika nyumba yake. Ni maneno ambayo yamekuwa yakishikilia wengi katika maisha yao. Lakini wacha nikwambie kitu, haukuomba bure jana. Haukupaza sauti yako bure jana. Nimeona Mungu alivyoshughulika na wewe. Nimeona jinsi Mungu amefanya ndani yako. Nimemwona mfalme wa wafalme mwenyewe jinsi amefanya. Sijaja hapa kukufurahisha, maana Mungu hataki sifa zangu mimi ili aitwe Mungu. Mungu tayari ana sifa zake za kutosha. Ninasema ukweli nikiwa madhabahuni mwa Bwana ya kwamba ni kweli Bwana ameshuka kushughulika na sisi kila mmoja. Amepigana kiasi ambacho laiti angekufungua macho ukaona, ungesema haki, Mungu ananipenda jinsi nilivyo. Hajaangalia unyonge wala udhaifu wetu, lakini ameangalia jinsi ulivyopaza sauti yako ili yeye mwenyewe akapate kushughulika. Malaika wa vita Mikaeli na jeshi lake wakashuka kushughulika, kuzimu kukataharuki, wachawi wakataharuki, waganga wakaulizana, mbingu na nchi zimetetemeka kwa ajili yako, ili Bwana akapate kujitukuza kipindi hichi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Yaani jina lako limeandikwa kwenye kitanga cha Yesu mwenyewe. Kwa hivyo anapokuambia yuko mahali hapo kwa ajili ya kukushughulikia wewe, amini ya kwamba leo unaenda kutoa mzigo. Amini kama vile wana wa Israeli walivyotoka Misri wakapata na wimbo mpya, na wewe leo mahali hapo ukitoka katika haya malango unatoka na wimbo mpya. Na kweli hiyo inamtosha Yesu. Basi leo siku ya 27 mwezi wa 3 tunaendelea na kichwa cha somo kinachosema vizuizi katika ulimwengu wa roho vinavyoweza kukufanya usifike katika hatima ya maisha yako.
Vizuizi katika ulimwengu wa roho vinavyoweza kukufanya wewe usifike katika hatima yako, na sio wewe tu, na uzao wako wote. Lakini katika kizuizi cha leo tunataka kukiona kizuizi watu. Kizuizi watu ambao wako rasmi ina mission kwa sababu ya kukufanya wewe usione kesho yako iliyo njema, kwa sababu ya kukufanya wewe ulalamike, uone kwamba Mungu haikutendei haki. Vizuizi watu ambao siku zote wanatafuta habari zako ili hizo habari zako zipeleke kwa watu ambao watakusababisha wewe uone mikwamo, uone vizuizi, uone kushindwa, ukate tamaa, na zaidi ya yote uone kwamba Mungu wako sio yule Mungu wa agano wa Ibrahimu. Nimekuja rasmi kukwambia Mungu anakupenda na hajawahi kuwa muongo. Kwa kuwa alidhamiria kipindi hichi kutoka wewe katika vizuizi, hakuna atakayezuia. Hata awe amekuja na mapembe aina gani. Kunaye mwanaume mmoja tu aliyezikataa mbingu. Yuko mahali hapa kwa ajili ya kubadilisha historia ya maisha yako. Yuko mahali hapa kwa ajili ya kuachilia uponyaji, lakini yuko mahali hapa rasmi kwa ajili ya kukulipizia wewe kisasi. Mgeukie mwenzako mwambie Bwana ameshuka kutulipizia kisasi leo. Ongeza sauti. Tutaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka 7:8 hadi 12. Tuone aina ya watu ambao wanaweza kusimama mbele yetu na kusababisha kizuizi. Karibu mtumishi wa Mungu.
Kutoka mlango wa 7 mstari wa 8 hata ule wa 12. Neno la Mungu linasema, Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakapoonekana nanyi na kuwaambia jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka.
Ndiyo.
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo hivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi, na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo hivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Amen.
Amen. Pigie Yesu makofi. Ongeza makofi. Haujajua mpaka huo mstari. Ongeza makofi kwa Yesu. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu akanena na Haruni na Musa. Akawaambia kwamba nendeni kwa Farao, maana wakati wa kuwekwa huru watu wangu umefika. Wakati wa mateso umeisha, vizuizi mliowekea vimetosha, aibu mlizowekea imetosha. Sasa nimekuja mwenyewe na kutuma Musa, nenda na Haruni, nenda kwa Farao mwambie awaachie watu wangu. Lakini Farao kwa sababu ni mbea, ni mjeuri, ana madharau, anamuona Mungu wetu kama anakufananisha na yeye, anamwambia Musa na Haruni kwamba kwanza mfanye ishara, kwanza tena muujiza mahali hapa. Yaani ni kama anajisaulisha kwamba hajui Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Musa akamwambia Haruni, eka fimbo yako chini. Tukumbuke hii fimbo ni ile fimbo ambayo Musa alikutana na Mungu kule akiwa anachunga mifugo ya mkwe wake. Ndio ile fimbo ambayo iligeuka kuwa nyoka, akaambiwa tena na Mungu, iguse tena uirudishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haikuwa fimbo, ilikuwa ni Mungu mwenyewe katika eneo la tukio. Kitendo cha kuambia hivyo, Musa kuweka fimbo chini ikageuka kuwa nyoka. Farao akaona, kumbe kitu cha kawaida, ngoja niwaite wenye akili, wachawi, mizimu na waganga walioko hapa Misri, na wao waje watende jambo hili. Ngoja nikwambie, kuanzia Jumapili kuna wachawi wameweka vikao, wengine wako hapa kanisani, wengine wametafutana huko nje, wengine wanaweka antena zao ili wasikize, na sisi hatuogopi, na wasikie vizuri, kwa sababu walioko mahali hapa ni mkuu zaidi yao. Wangekuwa wana uwezo, wangekuja hapa wakasimama, ili wakati sisi tunaongea na wao wafanye miujiza, tuwaone wanaweza. Wamekuwa wakifuatilia, wengine wamesikia kukata tamaa, hata mwingine amekuja tu basi amesema acha tu nifike, pengine Mungu atafanya. Toa hiyo pengine. Nataka kuambia ukweli kwamba Mungu anaenda kufanya jambo kubwa maishani mwako leo. Haijalishi hao wachawi Kama wameweka watoto wako watawafukuza, kama wamebeba sura yako watairudisha. Hawatathubutu kugusa chochote cha kwako, maana Mungu mwenyewe ameshuka kufanya hasira yake juu ya wao. Neno la Mungu linasema ya kwamba Farao akiwa mtu wa kwanza kama mkuu alisimama ili kuwazuia wana wa Israeli. Lakini ukisoma hapo nyuma